Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Tunamfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwetu inshallah, kutokana na hali yake. Ndugu zangu, ninatengeneza mafuta ya aina mbalimbali kwa niaba ya tiba, mafuta sahihi original, mafuta ya mkaratusi original, mafuta ya karafuu original, mafuta ya zaituni original, mafuta ya mkunazi original, mafuta ya ndimu original, mafuta ya chungwa original, mafuta ya kitunguu saumu original na mafuta ya limao original. Yote haya yanatumika kwenye elimu ya tiba mbalimbali, mivuto, kutoa mashetani, kinga, yawe original. Inshallah inayatengeneza hapa kwa njia za kitabibu za kitaalamu kabisa, ili aweze kukupa faida kwa bei nafuu kabisa, kwa gharama nafuu inshallah. Pia usikose kujiunga kwenye grupu langu la WhatsApp ndugu yangu, lenye masomo makubwa, masomo ambayo unaweza ukajitatulia matatizo mwenyewe ukiwa nyumbani, masomo ambayo unaweza ukafanya jambo kwa mwezi wa Mwenyezi Mungu akakujibu inshallah. Pia nawatakia Ramadhani karimu. Sasa leo nimeona nije niwape faida ya mti wa mvunja homa. Huu ni mti wa mvunja homa. Hakuna mtu asiyojua huu mti. Watu wengi sana wanaufahamu kwa kazi zake, kwa maajabu yake, kwa miujiza yake kwenye elimu ya tiba. Huu ni mti ukijua jinsi ya kuutumia utakupa tiba sahihi. Mvunja homa, ukijua jinsi ya kuutumia unafukuza jini, pepo kitaalamu kabisa, linaondoka bila matatizo, bila mushkeli. Ukijua jinsi ya kuutumia una uwezo wa kufungulia vifungo mbalimbali katika mwili wako. Mti huu wa mvunja homa una maajabu mengi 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 sana, mti huu wa mvunja homa. Lakini nataka tu nikupe kwa haraka haraka faida zake mti huu. Faida ya kwanza, unafukuza mapepo yoyote. Faida ya kwanza, unafukuza mapepo yoyote sugu. Faida ya pili, mti huu unafukuza mapepo yoyote ya kutupiwa, ya kutegewa, ya kurushiwa. Pia unatibu degedege na kukinga mdudu huyo wa degedege, shetani hilo. Pia mti huu unasaidia, unatibu, unazuia mtoto kulia usiku na kuweweseka. Wapo watoto wanaweweseka usiku, wanaona mauzauza. Insha Allah mti huu kwa elimu yake unatibu kabisa na kukinga kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Pia ni kinga ya mji. Katika mji wako mti huu unakinga. Mti huu unatibu uchawi wa aina mbalimbali. Inatibu uchawi wa mapepo, uchawi wa visigo, uchawi wa miguu kuwaka moto, kuuma, sijui ganzi. Huu mti wa mvunja homa. Unajua kwa nini uliitwa mvunja homa? Mti huu uliitwa mvunja homa kwa sababu ndiyo maana ukapewa jina la mvunja homa. Unavunja kila aina ya mashetani, maradhi, kila aina ya isipokuwa kitaalamu. Tatizo ni utaalamu tu ndio shida, lakini dawa ni hizi hizi. Si kila anayeshika dawa ni mganga, si kila anayesoma Qur'ani vizuri eti ni tabibu wa kutumia Qur'ani. Dua sio, hapana. Kusoma ni kusoma, dawa ni dawa, na tabibu ni tabibu. Kila vitu tofauti kabisa. Inshallah elimu ya tiba haina shortcut wala haina ujanja. Pia inamfichua mchawi mti huu wa mvunja homa. Kama nyumbani kwako kuna mchawi, inshallah mti huu ukiutumia unambainisha mchawi dhahiri shahiri kwa uwezo wa Allah. Pia mti huu ukitumia kwa huu mzizi wake ni kinga kubwa sana ya kwenye mji. Ni kinga ambayo ukitengeneza mchawi hata awe sugu awe jeuri hawezi kupita, ila kitaalamu inshallah. Mti huu una maajabu makubwa sana kwenye elimu ya tiba. Wazee wetu walikuwa wanatumia kama watoto wakiwa wana mahoma homa wanawaogeshea, lakini sio mahususi. Mahususi kuwaogesha ni kuwaondoa mashetani, ndio lengo la wanafanya vile, lakini sasa wenyewe wanachukua tu, lakini kitaalamu sasa zipo njia za kitaalamu inshallah. Sasa nakupa njia moja, lakini nitakupa mti huu maajabu yake kwa elimu kwa njia nyingi tofauti tofauti. Sasa nakupa kwa njia moja ya kinga. Fanya vipimo vya kitabibu kwenye mji wako ukiwa uko salama, mji safi. Sasa unataka ukinge, hakuna mashetani, vifungo wala giza wala chochote kile kibaya. Nenda kwenye mti wa mvunja homa siku ya Jumamosi saa 6 usiku. Nenda kang'oe, pata pigi tatu za mti huu wa mvunja homa. Bi maana utakata kama hapa, utakata, pata pigi ziwe tatu. Ukishapata hizo pigi tatu, chukua kitoto cha panya ambacho hakijaona, kiunguze. Chukua ngozi ya kinyonga, iunguze. Chukua soro, usiiunguze yenyewe, iweke vile vile. Ukishamaliza, Chukua na ngozi ya kinyonga yenyewe, shonea vitu vyote hivi. Chukua na mchanga wa kona zote tano za mji, kona nne, kona nne na mchanga wa katikati, weka ndani ya ile ngozi ya kinyonga, shonea azima. Kisha azima hiyo kailaze makaburini, na zile pigi zikiwa pembeni, pigi za mti huu hapa, pigi hazimo humu, ziko pembeni. Ukimaliza zile azima, ile azima ifungie hizi pigi tatu, bimaana pigi azima ya katikati, pigi ziwe juu ya ile azima, kwa maana utazika azima zikiwa juu ya pigi, utazifunga na uzi mweusi kwa nia. Ndugu yangu, zika katikati ya mji, wallahi thumma wallahi, mchawi hawezi kuingia. Ni kinga mujarabu, ni kinga ambayo haina mushkeli. Kailaze makaburini siku 3, ukiweza siku 7 ni kheri zaidi. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania, kwa namba 0766233308. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ramadhani karim ndugu zangu.